Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay. Yes, karibuni sana, karibuni sana Wanavumbua TV katika siku hii ya leo. Siku hii ambayo tunaangalia vitu tulivu, vitu vya michezo na vitu vinavyofurahisha katika mioyo ya watu. Lakini hapa tukiwa tunaingia katika uchambuzi na uchambuzi yakinifu ule unaohusika kwenye klabu ya Yanga Sport Club, ambapo inafahamika kwamba maneno yalikuwa yanatamkwa sana au yalikuwa yanaongelewa sana kuhusu Haruna Niyonzima, kwa nini anakuwa apangwi first 11 ya kocha huyu Kaze, kocha Kaze aliyekuja ili kuifundisha Yanga Sport Club. Lakini inaonekana ya kwamba kocha wa Yanga aliwajibu kwamba yeye ampangi Haruna Niyonzima kwa sababu hii hapa ambayo utaisikiliza hadi mwisho wa hii kideo, lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mimi naitwa FABIDIGO. Katika habari hii ambayo tumeamua kuileta leo na kuifuatilia kiundani zaidi ya Haruna Niyonzima ni kwa sababu ya kocha Kaze kumhitaji Haruna Niyonzima kwamba awe katika benchi lake la ufundi. Yani wengine wanasema awe kocha msaidizi wa kwake, wengine wanaongea mengi, lakini kwa ujumla zaidi jinsi tulivyofuatilia sisi Vumbua TV ni kwamba kocha Kaze amemhitaji huyu jamaa kwamba aachane na mpira au astaafu kabisa, ili awe katika benchi la ufundi la kwake aweze kusaidiana naye ili aweze kuiendesha Yanga vizuri, waweze kufika sehemu wachukue ubingwa wa VPL na mambo mengine yafuate baadaye. Habari hiyo imeongelewa na watu wengi na vyombo vya habari wakiwa wanamuuliza Kaze kwa nini au mpangi Niyonzima, kwa sababu Niyonzima amezoeleka Tanzania kwamba ni fundi wa mpira, mpira unamheshimu, yani kwamba Haruna Niyonzima mpira unamfuata, sio kwamba yeye anaufuata mpira, mpira unamheshimu. Kwa jinsi ilivyokuwa kwamba Kaze amewajibu, lakini Vumbua TV tukaenda kwa undani zaidi kwa nini Kaze labda amewajibu kupitia vyombo vya habari kwamba anamhitaji Haruna Niyonzima awe katika benchi lake la ufundi. Ukianza kuangalia Haruna Niyonzima ni mchezaji mkongwe katika ligi kuu ya Tanzania bara, alafu ni mchezaji ambaye alikuwa na uhakika wa kupata namba first 11 panga pangua popote pale aendapo, awe Simba awe Yanga, alikuwa na uhakika, maana uwezo wake ulikuwa ni mkubwa, uwezo wake ulikuwa unaonyesha kwamba Haruna Niyonzima sio mtu wa kubeza. Lakini katika uhakika wake wa kupata namba ni kwamba umri umeenda. Unajua mpira una umri wake, unaweza kucheza mpira lakini mwili unataka, akili inataka, mwili unakataa. Ni kasa sana Haruna Niyonzima kwa kipindi hiki, japo mpira wake bado anao, lakini kasi ishapungua na mambo mengine makubwa makubwa yameondoka kwenye mguu wake. Lakini katika hayo yote, kwa kuangalia umri wake Haruna Niyonzima sasa hivi yapata na miaka 35. Kimpira miaka 35 ni miaka mingi, ni miaka ya kuwa mzee kwenye mpira. Lakini sasa Haruna Niyonzima imesemekana kwamba anatakiwa kwenye benchi la ufundi ni kwa sababu ya ukongwe wake katika uchezaji wa mpira na kujua ligi, na kwamba huyo sio mtu ambaye ataweza kubahatisha kwenye benchi hilo, kwa sababu anajua mpira. Manake kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa akosekani katika first 11 ya Yanga. Katika habari hiyo hapo ni habari ambayo inafurahisha mpaka sasa hivi tunaongea sisi Vumbua TV tunafuatilia kwa undani kwamba Haruna Niyonzima tusubiri hadi mwisho kwamba itakuwa vipi. Dirisha la usajili lishafunguliwa leo usiku saa 6 usiku na tarehe 15 ya leo ndipo watu tunaanza kuongea yale yaliyokuwa yanajadiliwa. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.